Tarehe 10 Novemba ya kila mwaka dunia huadhimisha siku ya sayansi. Mkoa wa Kigoma ulioko magharibi mwa Tanzania hii leo umeadhimisha siku hii kwa kushuhudia zaidi ya wanafunzi 6,000 kutoka shule za sekondari 4 na shule za msingi zinazounda wilaya ya Kigoma wakikutana kwa pamoja katika maadhimisho hayo yaliyofanyika shule ya sekondari Kigoma. Akitoa rai kwa wanafunzi, mgeni rasmi katika maadhimisho hayo, mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali ameitaka jamii ya wanakigoma kuweka mkazo katika masomo ya sayansi kwani dunia ndiko inakoelekea.
Tunapokumbuka siku ya sayansi leo, kwa wanafunzi wangu kwa zile shule ambazo zinafundisha sayansi, ikiwepo tukiongozwa na Kigoma Sekondari, nawaomba sana ndugu zangu tuhakikishe hili tunasimamia vizuri. Wanafunzi tunakwenda kujifunza sayansi. Somo la hesabu mkasome sana, lakini msisahau physics, msisahau chemistry, msisahau biology na masomo mengine yote. Geography ni muhimu sana. Haya tunayozungumza, bila jiografia unakwenda wapi? Unarusha ndege inaelekea wapi? Unapitisha meli kwenye maji inaelekea wapi? Lakini unawasiliana na mtu kutoka wapi kwenda wapi? Niwaombe sana wanafunzi wangu, mzingatie masomo, ionyeshe kama sehemu ya mfano tunapoadhimisha siku ya wakandarasi wanaotengeneza standard gauge. Bado pia kuna vijana wetu wana uwezo wa kufikiri na kutengeneza treni ya mwendokasi nyingine, na nina imani katika mkoa wetu wa Kigoma, kwa hali hii wanafunzi wetu hawa, si ajabu tukawa na treni za mwendokasi za ndani kwa ndani kwenye mji wetu wa Kigoma, kwa sababu mmeonyesha mfano. Hongereni sana wanafunzi wa Kigoma Sekondari kwa mfano mzuri huu, na imani na wanafunzi wengine wataona hapa. Lakini si haya tu, mmeweza kujionea sayansi ambavyo imeweza kupiga hatua duniani. Leo ukipanda ndege, ndege inaporuka angani, hiyo ni sayansi. Bila sayansi huwezi kupaisha ndege. Lakini leo mnakuwa na meli za kisasa. Mheshimiwa Rais anatujengea meli ya kisasa hapa Ziwa Tanganyika. Tunaanza na moja, zitafika 4 na zilizoko zinafanyiwa ukarabati. Hiyo yote ni sayansi.
Selemani Imani Shabani. Project yetu ya leo hapa ni kuonesha namna gani unaweza ukazalisha nishati ya mwanga kwa kutumia mawese, kama unavyoweza kuzalisha nishati ya mwanga kwa kutumia kerosene na mafuta mengine. Sasa stage ya kwanza unayoifanya hapa, unachukua mafuta yako ya mawese. Baada ya hapo tunachemsha ili kuondoa ile moisture content, kwa sababu ukiwa katika preparation ya mafuta ni kwamba yanachanganywa na maji. Kwa hiyo huenda katika uandaaji kuyatoa yalikuwa na kiasi fulani cha maji. Kwa hiyo ile ikaleta shida katika mfumo wetu. Kwa hiyo tunachokifanya hapa, tunayachemsha ili kuondoa ile moisture content. Baada ya hapo tunamimina kama hivyo kwenye hili tanki letu. Sasa.
Kuzalisha mwanga ambao vijana wetu wamekaa wamefikiri. Katika level za kifamilia tuna hali kubwa tatu. Ya kwanza ni hali ya chini kabisa, hali ya kati na hali ya juu. Jamani, mawese.